Mambo vipi watu wangu wa EPL Mtaani, karibu ndani ya kipindi Bab Kubwa EPL Mtaani Show, show inayokuletea matukio na matokeo ya Premier League na vile vile uchambuzi wa mashindano ya UEFA Champions League, FA, Carabao na mashindano yote kutoka bara Ulaya. Leo tuna shabiki wa klabu ya Chelsea ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na klabu ya Chelsea, mechi kati ya Chelsea wakiwa nyumbani dhidi ya Nottingham Forest na vile vile UEFA Champions League semi-final second leg, tukianza na klabu ya Paris Saint-Germain wakiwa ndani ya uga wa Allianz Arena dhidi ya Bayern Munich, na vile vile upande wa pili Arsenal wakiwa ndani ya uga wa Emirates dhidi ya Atletico de Madrid kutoka nchi ya Uhispania. Mambo vipi kamanda?
Poa sana wiki.
Wanakuhitaji.
Wanaita Gaspar aka Caicedo mwenyewe.
Ehe. Ehe. Safi. Caicedo, ukiangalia mechi kati ya Chelsea na Nottingham Forest, Forest hawajawahi kupoteza mechi ya ligi kwenye Premier League pale ndani ya uga wa Stamford Bridge tangu mwaka wa 2022 walivyopewa promotion kutoka kwa Championship kuingia kwenye EPL. Na nao Chelsea pia hawajawahi kupoteza mechi sita mfululizo za ligi wakikosa kufunga hata bao moja ndani ya historia ya klabu ile. Unadhani mechi kati ya Nottingham Forest na klabu ya Chelsea, Chelsea wakiwa nyumbani siku ya Jumatatu saa 11 jioni, unadhani Chelsea wataibuka na ushindi ama itakuwaje pale?
Bila shaka Chelsea wataibuka na ushindi. Lakini hii ushindi yenye wata struggle. Nottingham ni side yenye ni klabu iko ina press sana sahii. Tunapata kuona the last five games zao performance yao iko juu, rate yao iko sawa, winning mentality wako nayo, wanajituma kila mtu. Whereas kwa upande wa Chelsea nao pia tunaona tangu amefuta coach McFarlane ame take over, amejaribu ku reintegrate ni kwa kuwaonyesha chenye wanastahili kufanya sahii. Pia tunaona wanapambana, wanajaribu kuonyesha Liam kweli hawako wamemtaka na nia yao ilikuwa ni aondoke. So naona Chelsea sahii watawin hiyo game, maana fighting spirit yao sahii imerudi. Tunaona hata ile ushirikiano wao na coach iko sawa, so na feel Chelsea itawin hiyo game
Bao ngapi?
2-1, 2-0.
2-1.
Yeah, but lazima kutakuwa na goal goal, so I go for 2-1.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia Caicedo, Chelsea hawajakuwa katika mfumo mzuri hapo nyuma chini ya kocha Liam Rosenior kabla hajafutwa kazi, walikuwa wamekwenda mechi tano bila kufunga hata goli, wakipigwa mechi zote tano. Mechi ambao waliweza kupata ushindi ni mechi kati ya Chelsea na Leeds, walimpiga Leeds 1-0 ndani ya uga wa Wembley wakiwa chini ya ukufunzi wa kocha mshikilizi ambaye ni kocha Callum McFarlane ambaye atashikilia mpaka mwisho wa msimu huu, wakati Chelsea wanasaka kocha mwingine. Lakini ukiangalia Forest wamepoteza wachezaji wazuri sana kwenye injuries. Kwa mfano kuna majeruhi katika ile orodha ya majeruhi tunamwona mchezaji pale Murillo kutoka taifa la Brazil pale, defender mzuri sana. Tunamwona mchezaji Ola Aina aliweza kupata injury kwenye mechi yao dhidi ya Aston Villa kwenye semi finali ya mkondo wa kwanza ya kombe la Europa League wakiwa nyumbani Forest. Na vile vile tumeweza kuona kuna wachezaji ambao kama vile kijana ambaye alikuwa akichezea Chelsea pale, Hudson Odoi. Yes. Kwa hiyo ukiangalia Forest wakiwa wako na hizi injuries na Chelsea nao kuna uhai fulani umeweza kutokea kwa sababu tumemwona kijana ambaye amekuwa nje kwa kipindi kirefu, aliweza kuumia wakati msimu unaanza kwenye zile pre-seasons wakati Chelsea wanacheza pale, kijana Levi Colwill kutoka taifa la Uingereza aliweza kupata injury na sasa tumeona ameweza kurejea na huenda atachezeshwa Hataweza kuanza, lakini huenda akachezeshwa kwenye mechi dhidi ya Forest labda dakika za 70 au 80 kule. Vile vile Reece James, unazungumziaje majeruhi ambao yako upande wa Nottingham Forest na vile vile upande wa Chelsea kuweza kurejea kwa wachezaji wawili muhimu?
Kwa upande wa Nottingham Forest, ya majeruhi mawili ya Murillo na Ola Aina. Wajua Nottingham Forest game yao sana sana wanakuanga emphasize na defense. Defense yao wanakuanga game yao inakuwa evolved hapo kwa defense sana. So most of the times utakuta wanajifanya like wanachezesha nyuma sana because wanajiamini na defense yao. Hiyo defense inakuwa around huyu Murillo. So definitely kwa kukosekana kwa Murillo na Ola Aina na hiyo attacking threat ya Chelsea, I think watapata shida hapo kabisa, watakuwa na kibarua kigumu kuwadhibiti hao hiyo attacking threat ya Chelsea. And then kwa upande wa tena wa Nottingham Forest tunaona pia Victor ile attacking wao ile Victor pia na Odoi hawako pia. So naona Chelsea wako na bit advantage. Yeah, because pia ukiangalia kwa side yao Levi Colwill na Reece James, unajua hizo ni kama new signings. Eh? Hizo ni kama top new signings za kwa Chelsea juu tumemkosa kwa muda mrefu, na hiyo ndio top ni defender kwa Chelsea yule Levi Colwill. So I feel hizo majeruhi za Nottingham Forest zitawa cost tena si kidogo, zitawa cost tu sana. Na vile mnajua hapo Stamford Bridge ni si mahali rahisi kuenda sahii. Alafu sahii Chelsea wanacheza na kuprove point kwamba Liam Rosenior hawakuwa wamemtaka kabisa. Hata ukiangalia ile msururu hizo last five games zenye Chelsea wamecheza, walikuwa wanataka kumfuta because walikuwa hawachezi yani kitu. Hata nilisema hata afadhali wangaleta ile in the classes ile ya form 3, ile nini stream yetu form 3B, hata at least tungecheza vizuri kuliko ile Chelsea yenye ilikuwa inacheza under Rosenior. Yeah.
Safi. We, noma sana hiyo, noma sana. Ukiweza kuangalia Caicedo, Chelsea wamekuwa katika msururu mbaya kweli. Vile umesema kwamba walikuwa wataka kumwachisha kocha wao Liam Rosenior kazi, hawakuwa wanasikizana naye, na tuliweza kuona evidently iliweza kutokea wakati aliweza kumpunish Enzo Fernandez baada ya kutamka yale maneno aliyotamka kile kipindi, akasema hataweza kucheza mechi ambazo zilikuwa zinafuata, na kweli mechi ambayo alikosa kucheza Chelsea ikapigwa magoli 3-0 na klabu ya Manchester City. Ukiangalia Chelsea sasa hivi wako kwenye nambari 9. Wakati tunapiga hii shoot, Chelsea wanashikilia nafasi ya 9 kwenye Premier League wakiwa na alama 48 pekee na wakiwa wako na mechi 5 mbele yao kabla mechi au ligi haijaweza kukamilika. Iwapo wataweza kushinda mechi zote 5 ambayo haitakuwa rahisi kwao, wataweza kupata alama 15, labda wataweza wakamaliza na alama 63 na huenda wakaweza kuqualify ama kufuzu kwenye mabano ya zile 5 bora. Maombi yao ni kwamba Villa au Forest wakwende kwenye Europa, sana sana Villa aweze kushinda kwa sababu Villa yuko kwenye top 4, ndiposa Premier League waweze kupewa slot 5 za kuingia kwenye Champions League msimu unaokuja, kama ilivyofanyika wakati Tottenham waliweza kushinda dhidi ya Manchester United kwenye fainali, nadhani fainali ya Europa League chini ya kocha Ange Postecoglou. Unadhani Chelsea bado wana nguvu na uwezo wa kuweza kukamilisha msimu huu katika mabano ya 5 bora bila kuangalia matumaini ya Villa kuweza kushinda kombe la Europa League msimu huu, ama unakionaje kile kibarua? Manake bado kuna mechi kama 5 mbele yao.
Hopes ziko. Mwaso vile Mark Falan ame take over. Lakini sasa swali ni, in as much as Chelsea wako na hopes na bidii ya kufika zile tano bora, ni nani anaondolewa pale? Kati ya Manchester United, Aston Villa na Liverpool.
Hizo ni timu tatu naona zinajituma vibaya sana na msururo wao iko sawa. Winning mentality yao iko vizuri. Sasa ndio ni swali ni je, nani wa kuzembea pale ya kushuka ndio Chelsea ichukue hiyo hatamu? Tunaona nini ni kibarua kigumu. Sisi kama Chelsea ni tutie bidii, tucheze tushinde game zote nini zetu zote. Tusiangalie sijui nani sijui nani. Sisi ni tuhakikishe tu game zote tumeshinda zote. Na in case matokeo yetu itaenda vizuri na ituendee vibaya kwa hizi timu zingine, opponent teams, wazidi tu pia kushinda zao. Maybe tunaweza hope tu kushinda hii FA na tuweze kucheza Europe. Hiyo tu ndio mi kitu naweza assure mafano wa Chelsea. Ni tuhakikishe tumeshinda game zetu zote including ya Manchester City FA. Ndiposa tuweze kufanya nini? Kucheza Europa. At least. Yeah. Lakini kusema kujituma kupata hizo 15 points ndio qualify nini top 5, mimi naona itakuwa noma. Unajua ni vizuri kukuwa sure na chenye unaenda kufanya ama na chenye kinaweza tokea kulingana na nini pia na msururu wa hizi timu zingine. Ukijaribu kuangalia Manchester United wanaenda kucheza na Liverpool.
Na Liverpool, we unaonaje pia hiyo?
Hawa watu wawili. Eh? Hii ni game nyingine itakuwa ngumu, but mimi na hope Manchester watashinda hiyo game.
Watashinda?
Manchester watashinda hiyo game easy easy easy, tena rahisi sana. Because ukiangalia nini wao wa Liverpool hayuko. Yule striker wao yule tegemeo hayuko.
Kweli wanategemea Isak sasa, fomu yake bado
Isak naye kumweka pale ni kama uko less na mtu mmoja.
huwezi mfananisha na Ekitike kweli.
Uwezi.
Ekitike fomu yake
Isak sahii hata sahii nini market value yake sijui ni 20. Eh? From one something. So napigia upato Manchester inaweza shinda hiyo game. So pia sisi tukishinda game zetu zote vile nimesema, at least Man U wanaweza tushikia Liverpool. But vile nimesema sisi tushinde game zetu zote, tusiweke ile matumaini atu fulani na fulani watufanyie hivi na hivi. Sisi tushinde game zetu zote na tu hope kucheza Europa in case tushinde ni Euro ni EFA. Yeah.
Kweli. Kuna matumaini kidogo ya Chelsea kuweza kushinda FA, lakini ukimwangalia kocha Pep Guardiola na uzoefu alionao, na mwangalie kocha wa Chelsea Callum McFarlane na uzoefu alionao kwa mechi kubwa ya fainali ndani ya uga wa Wembley dhidi ya Manchester City ambayo iko ndani ya fomu ya maisha yake, ambayo ukiangalia juzi wakati wakicheza na Southampton juzi juzi waliweza kumpiga Southampton goli 2-1. Walianzisha kikosi nambari B, wakaweza kuwachezesha wachezaji wale wazuri kina Haaland na wachezaji Chaki na wote wale wazuri wakaja kuweka katika na kipindi cha pili kikienda kukamilika, lakini wakaweza kupata ushindi dhidi ya Southampton ambao ni timu ambayo ni nzuri kutoka klabu ama kutoka Championship. Unadhani wanaweza wakarejelea vile walivyofanya Chelsea kwenye fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Manchester City, Kai Havertz wakati ule akiwa Chelsea akifunga goli 1-0 na Chelsea wakalibeba taji la UEFA Champions League kwa mara ya pili katika historia wakiwa chini ya kocha Thomas Tuchel tarehe 16 mwezi Mei, siku ya Jumamosi. Unadhani Chelsea wanaweza wakafanya miujiza wakiwa underdogs kwenye fainali ya FA dhidi ya Manchester City pale Wembley, ama unaona Manchester City wanakwenda kuingiza kikombe chao cha pili msimu huu wa 2025 2026?
Kwanza ona finali zote Chelsea wamefika. Chelsea haijawahi fika finali yoyote ile wakiwa superior club ama superior team. Unaelewa? Chelsea wamefika hizo finali zote na imezishinda wakiwa underdogs. Including hata hii ya Champions League, eh? Hii Thomas Tuchel akabeba.
Club World Cup pia.
Ukumbuke alikuwa amefuta makocha kama wawili the same season. Ndio Tuchel akaingia na akabeba na hiyo kikombe. Wakiwa wamefifia na player hata hakukuwa na squad yenye maana.
Eh? The likes of Havertz, Mason Mount, eh? Against hiyo nini Man City, Premier League yenye ilikuwa imeshinda, ishakuwa champion wa Premier. So mi naona history inaweza jirudia bado. Tuko na uwezo. Man City wana struggle in as much as wanaonekana wako na depth mzuri, wako full, wako na mpaka bench yao iko bado inaweza win ni Premier League. Mi naona kwa uwanja watakuwa 11 tu against 11 kwa Chelsea, na najua for the time being Callum McFarlane amejaribu kurestore ama players na kuwaonyesha ni kila kile wanastahili. Sahii wanapewa ile upendo na ushirikiano ile walikuwa wanatamani. Hata nasikia kwa training McFarlane ako a bit different kidogo kwa training as compared to huyu nini Rosenior. It's like maplayer pia walikuwa hawaelewi huyu kocha anataka nini ama ni chenye anafanya, chenye anafanyisha maplayers ni kitu concerning ni football. So considering hii FA, mi naona history bado itajirudia. Kuna uwezekano Chelsea wakashinda hii FA because hiyo ndio nakwambia, hiyo ndio matumaini, hiyo ndio tegemeo peke yake la Chelsea.
Wanaweza wakashinda. The only hope they have.
Hiyo ndio hope peke yake Chelsea wako nayo. So naona wata struggle kuchukua hii kikombe.
Kweli ni kama vile Manchester City walivyoingia kwenye fainali na Arsenal ya kombe la Carabao. Kila mtu alisema Arsenal watakwenda kumpiga Manchester City kwa sababu Arsenal walikuwa kwenye form nzuri, na hata kwenye betting companies walikuwa wamewekea Arsenal odd ya 2 na Manchester City odd ya 3, lakini ikakwenda kinyume na vile ambavyo walikuwa wakitarajia. Chelsea wamekuwa wakisaka kocha hivi karibuni Caicedo. Tumeona kuna makocha ambao wana uzoefu, wengine hawana uzoefu. Okay. Chelsea wamekuwa wakisaka kocha Caicedo. Tumemwona pale Andoni Iraola, kocha wa klabu ya Bournemouth, akitajwa katika ile orodha. Tumeweza kumwona Cesc Fabregas zamani akiwa mchezaji wa klabu ya Chelsea na sasa akifunza klabu ya Como kule nchini Italia. Tumeweza kumwona Marco Silva, kocha wa klabu ya Fulham, na vile vile kocha kutoka klabu yake ya zamani ya Real Madrid, nazungumzia Xabi Alonso ambaye anapigiwa upato sana kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa kocha mshikilizi, nazungumzia Callum McFarlane. Unadhani kati ya makocha hawa wanne au watano tumeweza kumwona mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye ni Lampard akiifunza klabu ya Coventry na kuipandisha katika ligi ya Premier League msimu unaokuja watakuwepo pale kwenye EPL, na vile vile Filipe Luis akiwa kocha wa klabu ya Flamengo anatajwa pia katika ile orodha. Nani unampigia upato kuweza kubeba au kupewa hatamu za uongozi ama uongozi pale klabu ya Chelsea, kuiongoza Chelsea kuweza kushinda mataji na kuendeleza historia ya klabu ile kubwa kutoka nchi ya Uingereza jijini London?
Kwa hao makocha wote wametaja, the only coach mwenye ako na uwezo wa kurejesha ile hadhi ya kushinda mataji kwa Chelsea ni Xabi Alonso. Maana ukijaribu kuangalia kazi yake akiwa Bayer Leverkusen, alichukua ile Bundesliga unbeaten. Ni kocha yupi amewahi chukua ile kombe unbeaten kwa historia ya mpira? General ni Wenger tu peke yake amewahi chukua Premier League na unbeaten. Ni kocha yupi mwingine? Huyu ya Guardiola mwenyewe ni best coach in the world. Huyu tuliweza kumwona Ferguson, the best coach akiwin title 21. Amewahi chukua unbeaten. But Alonso kazi yake ni mzuri. Hata ukiangalia ile squad alikuwa nayo, si ile squad unaweza compare kwa Man City sahii. Ameenda Real, kazi yake tumekosa kuiona. Ameongoza Liverpool kufikia nini, Real Madrid, sorry, kufika mbali. And then so whereas ukiangalia wamiliki wa Chelsea wako na hii tabia ya kununua vitoto vidogo vidogo wakinurture their talent alafu wanawauza. So wanatafuta hawa Makocha pia makocha wadogo wadogo wenye hawako well versed na Premier League. So wanataka hao makocha wadogo wadogo ndio waweze kuwafanya nini, kuwakalia, waweze kuwa control kila kitu. Lakini mtu kama Xabi Alonso ni yule akikuja anakuwa anachukua full control ya kilabu. Chenye player mwenye hataki hataki, player mwenye anamtaka ndiye anafaa aletwe. Mwenye kupigania titles. Unajua Chelsea is all about winning ni something at the end of the season. Unaona kutoka ni miaka za kitambo hakuna season huwa inaenda Chelsea bila kushinda kikombe. At least wanachukua kikombe. But hao kiasi ukianza kuweka ama kocha wenye wanawekwa sahihi hapa, wenye wanatajwa sahihi, akina Fabregas, huyu Iraola, ukuje uweke huyu Marco Silva, uje uweke Lampard, ukuje uongeze huyu Filipe Luis. Hawa makocha ni wote ni wa kunurture talents, ni wa kutengeneza vilabu ndogo. Kazi zao zinaonekana kwa hizi vilabu ndogo wako kujituma. Maplayer wadogo wako kujituma kutafuta klabu kubwa kama wachukue ama wanunuliwe. So kwa upande wangu mimi napiga upato Xabi Alonso aweze kuchukuliwa na klabu ya Chelsea, ndiposa Chelsea iweze kupigania matitles kama hapo awali. Yeah.
Safi Caicedo, huyo ni shabiki, bila shaka shabiki sugu wa klabu ya Chelsea diehard, ambaye anampigia upato Xabi Alonso, kocha wa zamani wa Leverkusen na klabu ya Real Madrid, aweze kuchukua hatamu za uongozi pale ndani ya uga wa Stamford Bridge na aweze kurejesha ile heshima ambayo imekuwepo ya klabu kubwa kutoka jijini London, Chelsea. Tunabadilisha mitabendi mtazamaji, tunakwenda kwenye mashindano ya UEFA Champions League, mashindano yanayopendwa sana na mashabiki wa soka kote ulimwenguni. Tupo kwenye hatua za nusu fainali mkondo wa pili. Kumbuka nusu fainali mkondo wa kwanza, first leg iliweza kuchezwa wiki hii iliyopita, ambapo tunamwona mwana PSG akimtandika Bayern Munich magoli 5-4 ndani ya uga wa Parc des Princes. Kwa hiyo wapo na advantage ya goli 1-0 dhidi ya Bayern Munich wakiingia kwenye mkondo wa pili ndani ya uga wa Allianz Arena wiki hii inayokuja. Mechi ambayo inakwenda kuanza katika siku ya Jumanne ambayo ni Tuesday itakuwa ni mechi kati ya Arsenal dhidi ya klabu ya Atletico de Madrid. Kumbuka mkondo wa kwanza waliweza kutoka sare ya goli 1-1, zote zikiwa penalty. Victor Gyökeres na kijana Julian Alvarez the Spider ambaye amepata jeraha, na hilo linafaa kuwa pigo kubwa sana kwa vijana hawa wa kutoka nchini Uhispania. Sasa tukiingia kwenye mkondo wa pili, Atletico Madrid hiyo jana waliweza kumpiga nadhani Valencia nyumbani, yes, magoli 2-0. Alikuwa ni Valencia au Espanyol, aliweza kupigwa magoli 2-0 na wakaweza kuweka hai matumaini yao ya kuweza kumaliza katika top 4 upande, yes, Valencia sio na safi. Sasa mkondo wa pili utakuwa ni kati ya Arsenal na klabu ya Madrid. Ningependa Caicedo uweze kuzungumzia mechi hizi mbili. Moja, uanze na mechi kati ya Arsenal na klabu ya Atletico Madrid. Arsenal wakiwa nyumbani, wakiwa wako na advantage ya nyumbani, lakini wakicheza dhidi ya timu ambayo ni ngumu sana kuvunja kingo zake au ngome yake ya defense. Na vile vile upande wa pili, siku ambayo inafuatia ya Wednesday, wakati Bayern Munich wanamkaribisha PSG nyumbani Allianz Arena. Jana Bayern Munich walitoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya klabu ya Heidenheim. Nao vile vile klabu ya PSG wakatoka magoli 2-2 dhidi ya klabu ya Lorient kule Ufaransa. Unazungumziaje UEFA Champions League mkondo au duru ya pili ndani ya hizo nyuga mbili kali sana katika bara Ulaya?
Nikianza na hii ya Arsenal na versus Atletico. Kipindi cha nini first leg tuliweza kuona game yake Atletico vile hao watu wanajituma 90 minutes zote, hawachoki, wanaonana vibaya sana wale, wana speed.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa.
Whereas ukijaribu kucompare Arsenal ya saa hii si ile Arsenal tulianza nayo kwenye ligi. Ilikuwa Arsenal inajituma, ilikuwa Arsenal inapiga nini kila kilabu mabao 5-5. Alafu ukijaribu kucompare saa hii Arsenal ya saa hii sasa, Arsenal ya saa hii ina struggle. They are like struggling, lakini hawataki kukubali kwamba wana struggle. Ukijaribu kuangalia hata game ya jana, nilikuwa najaribu kuangalia game ya Eze. Kijana amekuwa sijui ni heavy, ako very heavy. Kijana ako mzembe sana. Eh? Kijana kama Madueke losing mpira tu anyhow against Fulham. Eh? So kila ninajaribu kusema Atletico wanajaribu wanakuja na point moja tu kuscore tu bao moja peke yake against Arsenal. Unajua Arsenal wako na shida na scoring. Wako na shida na scoring more than one goal. Wanategemea bao moja. So ukijaribu kuangalia Atletico attacking yake, I feel watacause havoc kubwa sana kwa Arsenal. Japokuwa wako na the best goalkeeper in the world, sahii David Raya. Yule ndio aliwaokoa against hiyo Atletico mkondo wa kwanza.
Mkondo wa kwanza.
Huyo huyo ndio aliwaokoa. So labda ndio the lucky charm kwa Arsenal. Sema tu ile ukweli na VAR. Eh? Arsenal wako na two lucky charms zenye zinawasaidia.
Na VAR.
Yule David Raya na VAR. Lakini mi nakwambia ile ukweli, Atletico wata cause problems pale Etihad.
Kwa hivyo unaona watampiga.
Nini pale Emirates.
Yes, watampiga Arsenal.
Na naona watampiga Arsenal.
Waingie kwenye finali.
Wataingia finali wale.
Sawa.
Watampiga Arsenal 2-1. Yes.
Na
Mkondo wa kwanza Lookman ndiye aliwaste hiyo Atletico Madrid. Alikuwa sloppy sana, alikuwa slow slow slow. Nini maamuzi yake yalikuwa ni too late. Alikuwa anakuja too late.
Ademola.
Ademola Lookman. Lakini kama anaweza kuwa ameenda akawatch hiyo video vizuri, sidhani kama atarudia hiyo makosa alifanya tena ya first leg. And then ukikuja kwa upande wa Bayern, mi sijawahi watch nini semifinal ya kuniudhi kama hiyo. Niseme tu ile ukweli. Unajua ile win margin ya PSG walikuwa wana force hizo bao zote mingi, sababu ni kitu wamekuwa wakifanya kutoka mwanzo. PSG wamekuwa wakifunga bao mingi mingi, lakini against Bayern nili feel like PSG yes wangeshinda tu, but wangeshinda tu kama na bao 2-0 hivi ama 2-1, kitu kama hiyo. Lakini margin ya 9 ya bao ya 9 goals, ai, hapana. But still kwa nini kwa return leg na feel tu bado PSG itampiga. PSG bado atampiga. I hope this time round mbao hazitakuwa mingi, 3-1, 3-2 kwa manufaa ya PSG.
Ukiangalia Caicedo, mechi ya klabu ya PSG na Lorient magoli 2-1. Wachezaji waliocheza kwenye ile mechi ni wachezaji wa timu B. Lakini ukiangalia mechi kati ya Heidenheim na klabu ya Bayern Munich, unaona kwamba kipindi cha kwanza wachezaji wa timu B walichezeshwa ndio, lakini kipindi cha pili kilipoingia hivi tu wakaweka kina Michael Olise, tukamwona pale mchezaji Kimmich na vile vile Harry Kane, wote waliweza kuwekwa kipindi cha pili kilipoingia, lakini na Luis Diaz ndio. Lakini licha ya kuweka wale wachezaji wote attacking players wote, bado wale Heidenheim walipata mpenyo wakatoka counter na wakaweza kuwafunga goli la tatu. Sasa likawa magoli 3-2.
Bayern wakaanza kufukuza mchezo kutoka nyuma tena kuweza kushinda. Baadaye katika dakika za mwisho kabisa ndiposa Michael Olise akapiga mkwaju mmoja, deflection kidogo pale, bao likaweza kuingia on goal. Mechi ikaweza kuisha magoli 3-3. Ukiangalia hii ni Bayern ambayo hata kama iko na wachezaji wote wale wazuri bado inafungika nyuma. Licha ya kuwa goalkeeper alikuwa ni goalkeeper number B, hatukuweza kumwona Neuer pale kwenye kile kikosi pale, hakuweza kuchezeshwa. Lakini Bayern wako na one common factor katika mechi zao zote, they don't keep clean sheets. Huwa hata wakifunga, hata wakishinda mechi huwa wanafungwa mara nyingi sana. Na hii ni PSG ambayo imepumzisha wachezaji wao wote wakiwa chini ya kocha mzuri sana Luis Enrique, ambaye ana tajriba ya kubeba makombe haya ya Champions League. Si mara yake ya kwanza au ya pili, amekuwa akifanya na ako na makombe mengi sana pale katika nchi ya Ufaransa akifunza klabu ya PSG. Tunamwona Dembele hakuweza kuchezeshwa. Tunamwona mchezaji Dembele, kuna Vitinha, kuna yule Moroccan pale Hakimi, ndio tumemwona Mendes Nuno hakuweza kuchezeshwa kwenye ile mechi. Kwa hivyo huyu Luis Enrique huenda anajiandaa kuwafinya Bayern kwenye kona na kuwapepeta na kuwaondoa ndiposa aingie kwenye fainali. Na bila shaka akiingia kwenye ile fainali, sidhani kama Arsenal ama Atletico Madrid wataweza kumsimamisha yule Luis Enrique. Sijui unadhani vipi kuhusiana ama unazungumziaje kuhusiana na mechi hiyo ya Bayern na PSG?
Luis Enrique kuwapumzisha hao maplayers, first team players, alikuwa na nia mie ya kuenda kumaliza ili kile kenye alikuwa ameanza. Kwa upande mwingine pia Bayern walifanya same same nini ni vile nani same same tactics tu zenye nani alitumia kurestisha ma big players, lakini sasa kwa mshangao akashtuliwa na ni Aiden Heaven, Heidenheim.
Aiden. Na wanavuta mkia wale jamaa.
So Kompany akafanya nini? Akaja kipindi cha pili akaregesha maplayer wake wote, lakini bado hii timu iliweza kumpiga bado bao la tatu, hao maplayer wake wote wakiwa ndani. So kile kinaashiria nini? Hii inatuonyesha kwamba Bayern are struggling. Bayern ile ilikuwa Bayern ya Julian Nagelsmann iliisha. Unaona? Ukijaribu kucompare Kompany kwa Bayern ni kama Rosenior kwa Chelsea. Wakati Rosenior aliingia Chelsea, alishinda game kama tano za kwanza kwanza because alikuwa maplayers walikuwa bado wako kwa system ya Maresca. Unaona? So bado hii Bayern walikuwa kwa ile system ya nani? Ya Julian Nagelsmann. Ndio Kompany alikuta amekuwa akitumia. So of late Bayern wanapigwa pigwa, wanafungika fungika kiolela holela. Meaning zile tactics za Julian Nagelsmann zimeweza ku evaporate pole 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 hadi imefika saa hii. Wajua Bayern kujikuta hapo finali si ati ni juhudi za Kompany. Si juhudi za Kompany, ni juhudi za Nagelsmann aliacha. Bado wako kuna na ile mentality ya ile kocha. So na feel kile kimetokea jana kwa game hii ya Bayern 3-3 ndio same tu kitatokea kwa PSG. Watafinywa, watapigwa vibaya wale. Hapo hapo sidhani kama kutakuwa na mabao mengi. Vile nimesema, huu PSG atamchachafya mabao 3-1.
Safi mtazamaji, hapo kwa Caicedo kusema kwamba Bayern wanaenda kuondolewa kwenye mashindano ya UEFA Champions League kwenye semi-final na klabu ya PSG chini ya ukufunzi wa Luis Enrique. Ndipo tunakwenda kutamatisha au kuhitimisha kipindi chetu Bab Kubwa EPL Mtaani Show in conjunction with UEFA Champions League and FA. Mimi niite kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, ukipenda Kapedo June, na hadi siku ya Jumapili ijayo, na kuaga kwa msemo kuwa hayawi hayawi huwa. Wacha tuone kutakwendaje ndani ya uga wa Allianz Arena Bayern Munich wakimkaribisha Paris Saint-Germain. Hadi siku ya Jumapili ijayo, kwa heri.